Haleluya, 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 tutaimba kule.
Haleluya, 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 tutaimba kule.
Haleluya, haleluya, haleluya. Watakatifu wake Bwana, watakatifu wake Bwana, watakatifu wake Bwana, tutaimba haleluya.
Haleluya, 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 tutaimba kule.
Haleluya, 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 haleluya. Wateule wake Bwana, wateule wake Bwana, wateule wake Bwana, wateule tutaimba kule.
Haleluya, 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 haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya, haleluya, haleluya, tutaimba.
haleluya, tutaimba kule.
Teule wake Bwana, wateule wake Bwana, wateule wale tule, wateule tutaimba kule.
Haleluya,
Haleluya, haleluya,
haleluya,
haleluya, haleluya,
haleluya,
haleluya, haleluya.
tutaimba kule.
Kweli Bwana wetu Yesu Kristo, ingekuwa ndiyo ombi la kila mmoja wetu jioni hii ya kwamba Mfalme, tunajua Bwana tuko safarini, tunaondoka Bwana Yesu Kristo hatua kwa hatua, Bwana Yesu Kristo, kuelekea mahali fulani, na mahali hapo Bwana Yesu Kristo ni pawili, Mungu wa milele pote. Bwana Yesu Kristo, ziko nafsi ambazo Bwana zinavunwa Bwana Yesu Kristo asubuhi, mchana, jioni na usiku, kuelekea mahali pamoja wapo hapo tukufuni, ambapo tumeimba ya kuwa haleluya, tutaimba kule, na wengine Bwana wataenda kuzimu, na hatimaye Bwana Yesu Kristo ahukumiwe katika lile ziwa la moto. Bwana Yesu Kristo, tunaomba ya kuwa utatusaidia, haitakuwa kuigiza kuimba Bwana, kwani ingekuwa na faida gani ikiwa tungeimba ya kuwa tutaimba kule, na hata hivyo mioyoni mwetu tulikuwa tuna shauku hiyo, tungekuwa ni wanafiki Bwana. Na Bwana Yesu Kristo, unafiki ni uovu, na imeandikwa ya kuwa waovu hawatasimama katika kusanyiko la Bwana. Mungu, ninakuomba Bwana Yesu Kristo, tuondolee uovu, utusamehe Bwana, utuhurumie, tuhesabie haki chini ya agano la damu ya milele ulioimwaga kwa ajili ya ondoleo la dhambi za ulimwengu. Si tu dhambi zetu, bali dhambi za ulimwengu. Ndio maana maumbile yote na viumbe vyote vinalia vikitazamia kufunuliwa na kudhihirishwa kwa wana na binti za Mungu. Bwana, tuko hapa tu jioni hii, hatuwezi chochote Bwana. Tunakuomba sasa Bwana Baba, utuhurumie, uturehemu na kutusamehe Bwana, utuhesabie haki yako uzima wa milele kupitia damu takatifu ya thamani iliyomwagika. Na Bwana Yesu Kristo, isiwe Bwana Mungu ni ibada ya kimazoea ya kidesturi, bali iwe ni ibada ya kimbinguni Bwana, kufunguliwa kukamilifu Bwana Mungu uliye kwa miili na roho, na hata tukapatanishwa na wewe. Najiondoa njiani Bwana, najiweka mkononi mwako. Tawala sasa Bwana, libariki neno lako tunapolisoma Bwana, ukatufundisha kwa Roho yako Mtakatifu na ukaseme na mioyo yetu. Karibu Mfalme, Ututie nguvu katika hali yetu ya kuchoka na kushindwa. Wewe ni mwenye nguvu za milele. Simama sasa upande wetu Baba, ukatuongoze, tujaze Roho yako Mtakatifu. Tusamehe kwa maneno, kwa mawazo na kwa matendo. Hatukukusudia hivyo kukosea, na ndio maana tumekuja uweponi mwako. Najua wewe ni Mungu mwingi wa fadhili, hutatuhukumu Bwana kwa kutuangamiza, bali utatuhukumu kwa kuturudi, ili tukapate kusimama na Baba yetu. Tawala sasa Mfalme mahali hapa na kila kitu nakitisha chini ya uweza wako na mamlaka yako kupitia sisi, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nawasalimia kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kuja nyumbani mwa Bwana. Tutafungua maandiko kama nilivyoandika kwa ubao hapo, Mwanzo mlango 34 na 37 hasa 37 mstari wa 21. Nitasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 21. Dada, mshikilie vizuri mtoto tunaposoma maandiko, asicheze cheze. Imeandikwa hivi: Reuben akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema, tusimuue. Reuben akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika, manake kisima, katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao. Akamrudishe kwa baba yake. Mungu wa milele na liongeze baraka neno lake kulisoma. Naomba tuketi. Tunazungumza kwa muda kidogo kwa ajili ya kupata tathmini ya maisha yetu katika maisha haya ya kwamba sisi ni wasafiri, wapitaji na hatuchelewi sana. Na kwa kuwa ni hivyo, kweli haya mambo yanathibitishwa na maandiko. Maisha ya mwanadamu yanaelezwa dhahiri na wazi kulingana na Ayubu mlango wa 14 mstari huo wa kwanza na kuendelea, ya kwamba siku ama mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache, nazo zimejaa taabu. Mwanadamu hukimbia huku na huku tu kama kivuli, hustawi na kuchanua na kunyauka na kutoweka. Huweka akiba katika kazi yake yote ya taabu na masumbufu, wala hajui kwamba nani atakayekuja kuichukua. Sasa katika muktadha huu, katika mazingira haya ya mlango huu wa Mwanzo 37 mstari huo wa 21 na 22, ilikuwa ni Reuben akiongea na ndugu zake 10 ambao walikuwa wote ni watoto wa baba mmoja anayeitwa Yakobo. Baadaye alipokutana na malaika wa Bwana akaitwa Israeli, na walikuwa ni watoto baba mmoja, lakini mama zao walikuwa ni wawili pia wa damu moja. Wote walikuwa ni binti Laban, ambao ni Lea mkubwa na Raheli mdogo. Haleluya. Sasa Walikuwa ni ndugu, lakini hawa ndugu walikuwa hawaelewi kwamba undugu hasa unamaanisha nini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa tunaona wakati Yakobo au Israeli amemwagiza Yusufu, maana Yusufu ndo alikuwa mtoto wa pili toka mwisho. Maana mtoto wa mwisho katika watoto 12 alikuwa ni Benjamini. Watoto wawili tu wa pekee kwa mama yao ambaye ni Rahel. Huyu mtoto alipendwa sana na baba yake, alikuwa ni wa kiroho. Yusufu alikuwa ni wa rohoni, alianza kuona maono ya maisha yake akiwa ni mtoto mdogo kupitia ndoto na maono. Lakini kwa sababu ya uchanga aliyokuwepo nao wa kutambua na kupambanua mambo ya kiroho, alikuwa anashirikisha. Akiota kuhusu ndugu, akiota kuhusu vitu fulani, niliota ya kuwa kulikuwa na miganda 12. Kwa hiyo 12 kwa maana ya kuwa ile 11 ilinamia mganda mmoja, na huo mganda mmoja ambao ulikuja kuinamiwa ni mimi, alafu ile miganda 11 ilikuwa ni ya kwenu. Kwa hiyo ninyi au jamaa wakaelewa, aha, kwa hiyo sisi unataka yani wewe unataka kusema ya kuwa sisi tutakuinamia wewe, tutakusujudia wewe. Kwa hiyo uadui kaanzia hapo, lakini haikuishia hapo. Siku nyingine akaota ndoto, akaenda akashirikisha baba yake anayempenda kabisa, akamwambia, baba, nimeota ndoto ya kuwa mwezi na jua na nyota zilikuwa si zinaniinamia, si zinafanyaje hapo. Kisoma maandiko hapo yanaeleza vizuri. Baba yake Yakobo akajua kwamba jua linawakilisha baba sasa au Mungu, ila kwa ye duniani ndo hilo jua, alafu mwezi ni mama, nyota ni hao sasa watoto. Kwa hiyo yani wote wanamsujudia yeye. Akasema, aisee, wewe huna adabu. Maono gani? Ina maana mpaka sisi tuje tukusujudie? Kuunga mkono malalamiko ya ndugu zake kwamba huyu jamaa ana matatizo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Ruben akiwa ni mzaliwa wa kwanza, tumesoma hapo Ruben, ila tunaangalia nguvu ya nafasi. Ruben alishindwa kutambua mamlaka au nguvu ya nafasi aliyokuwa nayo kama mzaliwa wa kwanza, akaitumia vibaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaona ukisoma huyu alikuwa ameagizwa kwenda kuangalia ndugu zake ila wapelekee na mkate. Ukisoma maandiko hapo juu kuanzia mstari wa 15, mtu mmoja akamuona, akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Huu ni Yusufu yani walipokuwa ameelekezwa na baba yake, alipofika pale hakuwaona. Yeye hakujua ndugu zake wanachopanga kule ni nini. Haleluya. Haleluya. Unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema twende Dothan. Basi Yusufu Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothani. Katika safari hii kuna mtu utamuuliza swali, anapaswa kuwa anaelewa vizuri nia yako na kile unachotaka kufanikisha. Huyu mtu alipoulizwa, yeye hakumwelekeza kwa wachungaji tu wengine, kwa sababu wana mifugo. Manake huyu alikuwa anawaelewa vizuri na alikuwa anajulikana pia Yusufu kwa sababu alikuwa na vazi ambalo alikuwa ametengenezewa na babake maalum sana. Hapana shaka huyu mtu alipomuona tu akajua huyu ndiye mwana wa yule mzee wa watoto wake wanaolisha mifugo hapa, ila wametoka hapa wameenda Dothani. Kweli akawafuata akawakuta Dothani, hakuuliza tena mtu mwingine. Haleluya. Wakamuona toka mbali kabla hajawakaribia. Wakamuona toka mbali kaka zake kabla hajawakaribia. Wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Inapofikia sehemu ndugu zako na dada, ndugu zangu na dada, wakati niko kwenye shida, hawawezi kujua nguvu ya nafasi yao na kwamba wao ni ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, watu walioitwa watoke. Nakwambia, badala ya kuomba kwa imani watanung'unika. Haleluya. Sasa huko ndiko kuua. Maandiko yanasema anenung'unika. Tunaona walipoanza kumropokea Musa na kumnung'unikia, Mungu anasema hamkumnung'unikia Musa, mlinung'unika kwa ajili yangu mimi. Ila haja yao na sababu yao ilikuwa ni kweli. Hivi maji ambayo yani ni machungu, huwezi hata kulamba, ndio Mungu anaweka hapo. Na Musa sasa ndo amestarehe, hakuna chochote. Ilikuwa kiakili wako sawa, lakini madamu tu walishindwa kuelewa nguvu ya nafasi yao, kwamba wao ni taifa takatifu walioitwa watoke, waliangamia. Hawa wakafanya shauri la kumuua, ni ndugu zake, baba mmoja. Leo hii tunapokuwa kanisa, tunapokutana, badala ya kusema ya kuwa tumuinue Bwana, atukuzwe Bwana, kama ambavyo tulikuwa na ibada ya mkesha jana, hatuna muda hata dakika 5 ya kusema tumshukuru Mungu kwa kila alichofanya, pamoja na shida tulizo nazo. Lakini hata hivyo isingekuwa yetu tungeangamia. Hatuna muda kama huo. Sisi ni wauaji, tunasahau nguvu ya nafasi. Rubeni alidhani ya kuwa anawashauri sawa, lakini alisahau nguvu ya nafasi yake, kwamba yeye alikuwa ni kaka, alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, kwamba wakati Yakobo au Israeli hayupo, yeye ndiye alikuwa mwenye mamlaka. Haikuwa tena habari ya kuleta mjadala na kusikiliza mjadala, maana maandiko yanaonyesha ya kuwa alipokwisha kuwashauri yapo, inaonekana alitoka akawacha. Na ndio maana wakati wamefanya mchakato wa kumuuza, alipopata taarifa kwamba wamemtupa shimoni, kweli hawakumuua, alirudi pale kwenye birika shimoni au kisimani, ala, kumbe hayuko. Ndo akajuta zaidi, akararua mavazi. Alitumia vibaya nafasi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni rahisi sana wapendwa, kama hatutajua nguvu ya nafasi tulionayo. Kama dada mwanamke hautajua nguvu ya nafasi ulionayo, Nguvu ya nafasi ninayomaanisha ni pale Mungu amekuweka, jinsia ambayo amekupa Mungu, hiyo ndo nguvu ya nafasi yako. Mpendwa, namna umeumbwa, jinsia ulionayo, hiyo ndo nguvu ya nafasi yako. Tunatakiwa kufanya maamuzi kwa kuzingatia nafasi. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Unaposema ya kuwa mimi niliwaambia basi nimemaliza, maana yake wewe ni Rubeni wa leo. Kwamba mimi nilivyoona nawaambia wasikii nikatoka, umejitoa, ni Rubeni. Majuto yataendelea. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wakafanya shauri kumuua. Wamuue, mstari wa 19. Wakasemezana wao kwa wao. Unaona hawa ni wauaji, wanasemezana wao kwa wao. Lakini tunaona kusemezana kwa wao kwa wao pia. Malaki mlango wa 4, mlango wa 4, wa tatu hasa, wa tatu, mstari wa 16. Ndipo waliomcha Mungu waliposemezana wao kwa wao. Hawa sasa wanaomcha Mungu wanasemezana kwa lugha ya kimbinguni. Hiyo ni lugha ya kuleta ushindi na uzima. Hiyo sio lugha ya mauaji. Hao wangesemezana wao kwa wao kwa ajili ya kuniinua, wangesemezana wao kwa wao kwa ajili ya kuniombea, wangesemezana wao kwa wao kwa ajili ya kuniombea rehema. Ila leo wanadamu tunasahau. Wepesi sana wa kusahau wanadamu, wepesi sana wa kusahau. Ndipo waliposemezana wao kwa wao. Ni mambo ya kutajabisha sana. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Naona dhihaka hizo, kejeli. Yule bwana wa ndoto anakuja. Kwa maana nyingine, hapana shaka ana ndoto tena, na kwamba ameshatuzoea. Leo ataelewa. Si wameshapanga kumuua yule pale, bwana wa ndoto anakuja. Yeye Yusufu anajua ni ndugu zake. Leo tunasalimiana, tunakumbatiana, Bwana Yesu akubariki ndugu yangu wa zamani. Kumbe moyoni, yani ni mbali sana na hiyo salamu. Kumbe dada mnasalimiana hivyo, kumbe moyoni ni mbali sana. Leo inafikia sehemu mtu anataka amwelekeze, yani mhubiri cha kuhubiri, na anataka akemewe kulingana na vile yeye anavyotaka. Ila shuleni hangeweza kumpangia hivyo mwalimu, ila kwa Mungu yani hapana, neno halisemi hivyo, neno halisemi hivyo. Yani haijulikani, yani kiongozi ni yupi na anayeongozwa ni yupi. Leo mtu angekubaliana na jambo nitafanya, alafu afanyi. Inaonekana ya kuwa watu hamfanyii Mungu tena, wanamfanyia mwanadamu. Ya kwamba ikiwa anafanya hasifiwi, hapongezwi, basi hayuko tayari kufanya. Ila ikiwa atasifiwa na kupongezwa, yuko tayari kufanya. Sasa huo ni unafiki uliopitiliza. Na ndio maana leo hatumuoni Mungu, wapendwa. Na ndio maana leo maombi mengi sana na mikesha mingi sana na kufunga kwingi sana, kusoma kwa neno kwingi na nyimbo nyingi sana, lakini matokeo kidogo sana ya hicho ambacho tunafanya. Kwa nini? Watu hawana kicho leo mbele za Mungu. Yaani watu hawana heshima mbele za Mungu. Leo watu yuko tayari amheshimu kiongozi wa kiserikali wa kawaida, naenda anakimbia kwa sababu ameitwa na yeye, ila sio kiongozi wa kiroho. Ambaye huyu kiongozi wa kawaida yeye hawezi akakufuatilia kwa habari ya mambo ya uzinzi na uasherati. Hana muda huo, akiambiwa anasema huyu ni mtu mzima huyu. Lakini wa kiroho yeye anakufuatilia kwa hayo kwamba utapotea, na kwa Mungu hakuna mtu mzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wapendwa, natakiwa kujitathmini.
Tunatakiwa kujitathmini. Leo ndio maana huduma hazizaliwi makanisani. Leo ukiangalia wahubiri ni wale wale, waimbaji na waimbishaji ni wale wale. Kwa nini? Kwa sababu huduma hazizaliwi, watu hawazaliwi mara ya pili, watu hawapati badiliko la kiroho, ila wana undergo intellectual experience. Haleluya. Wanaenenda katika maarifa na ufahamu wa kiakili. Anatembea na wewe, anajua kwamba huyu yuko hivi na hivi, ngoja nizungumze naye hivi, kwa sababu nikisema hivi hatanielewa. Wanatafuta amani kwa mwanadamu. Hiyo ni kuto kujua nguvu ya nafasi ambayo tumepewa. Na ndio maana leo wanawake wa mama kwenye familia, kwa sababu amekosa kujua nguvu ya umama alionao katika roho ya kuwa yeye ni mwombolezaji na mliaji, ya kwamba alilie watoto wake na kuwaonya na kushirikiana na baba, yani hatua kwa hatua, anakuwa anamfichia mambo mtoto wake, mama eti anamhurumia na anamwambia kabisa, yani wewe baba yako akijua hili sijui utaficha wapi uso wako. Sasa unaweza tu kaelewa huyo mama hapo amesahau kabisa nguvu ya nafasi yake, anabomoa anaua kabisa huyo mtoto, maana huyo mtoto anaonyesha picha ya kuwa mwenye shida hapa sio mimi, ila ni baba yako. Yaani haya chungu unapoyafanya, chunga sana, siku baba yako akigundua usinilaumu mimi, nimekutahadharisha. Nguvu ya nafasi, nguvu ya nafasi. Na ndio maana tunaona ndipo wakasemezana hivi. Haleluya. Tena anasema haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Umeona hayo mawazo ya ndugu hayo? Hayo mawazo ya ndugu hayo. Hayo mawazo ya ndugu hayo. Maandiko yanasema ya kwamba yeye atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tunakata tamaa kwa sababu ya kujaribu kuhurumiwa. Maandiko huku yanasema yeye atakayevumilia mpaka mwisho, mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Yeye ndiye atakayeokoka. Mimi nimekuwa sio mtu wa thamani sana, lakini wakati nakuwa, pamoja na hayo kulikuwa na maadili. Wa mama alikuwa na maadili. Ukienda nyumbani kulikuwa na kiti cha baba, yaani mama hata kalia hicho kiti hata kama baba hayupo. Yaani anaheshimu hiyo nguvu ya nafasi, hiyo nafasi, maana kiti kinawakilisha ofisi. Haleluya! Kiti kinawakilisha ofisi. Na baba hungeweza kumkuta amekaa kwenye kigoda cha jikoni cha kupikia. Hayo ni mambo ya kawaida ya mifano. Haleluya. Hayo mambo yalikuwepo leo hii. Leo hii kwa sababu ya kuto kuzingatia nafasi zetu, mahali ambapo Mungu ametutaka tuwe. Ndio maana leo mama unamkuta amevaa koti la mzee mme wake na amekaa na watoto wake wanapiga stori. Ala, amevaa yuko nyumbani, naye anaonya watoto.
Lakini pia amevaa suruali, amevaa koti, lakini pia anavaa masuruali. Eti amejifunga na mtandio, mama amezaa watoto mabinti, eti anasema sisi tuna, yani nawaheshimu sana, mimi na heshima kwa watu, sitaki mwavunjie heshima, heshimuni watu, ndo anasema hivyo. Sasa huyu hajui nguvu ya nafasi yake. Eti amejitanda mtandio au kitenge na suruali ndani, si tracksuit wanavyoziita, lakini anapokaa mara nguo hiyo aliyojifunga imeenda huko, linabaki hilo lisuruali wazi. Baba naye anaingia pale amevaa suruali, lakini baba naye mwisho wa siku ana baridi, utamkuta amejitanda likikoi la mama. Unaona hayo mama? Yaani ni kuvurugana. Leo hii unaweza ukamwagiza kijana kama huyu, mabinti kama hawa, kwamba peleka nguo ili koti, peleka nyumbani. Yaani anatoka tu hapo analivaa na kulivaa. Umemwagiza apeleke nyumbani, akalivaa. Unaweza ukashangaa kabisa, ila ni waaminio. Haya mambo yapo na nayaona. Hivi undugu ndo na maana hiyo kweli? Anavaa. Unamwagiza mkoba apeleke, anafika sehemu anaanza kupiga story, anaweka na pembeni kwanza. Unashangaa kwamba nitakuja saa 2, hadi saa 2 anakuja saa 3, na wala hasemi kwamba nisamee kulikuwa na 1 2 3. Ni mazoea. Na tunakuja tunapiga magoti kwamba Mungu aonekane. Kiukweli haiwezi kawa hivyo. Wanawake leo imefikia hatua ya kwamba baba asifanye chochote mpaka ashirikishwe na yeye akubali. Asipokubali haijalishi ya kwamba ni jambo zuri, yeye kwa kuwa hajalitaka halipiti. Haki sawa, lakini kwa Mungu haiko hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Leo hii wamama wengi walokole wakiwemo waaminio kama ninyi ndio wanaotawala familia. Wana maamuzi yao, wanasimamia misimamo ya kwao. Si vile neno linavyosema mwanaume na atakutawala. Kwamba hapana, nina haki. Sasa sawa, hakuna aliyesema kwamba una haki. Kwani hiyo haki ikoje? Maana kwa moyo mtu huamini hata akapata haki. Haki hiyo ni kwa imani, sio haki ya mgawanyo wa majukumu. Majukumu ya mwanamke yanajulikana na ya mwanaume. Sisemi hayo kwamba usiwe na haki yao, lakini nasemea habari ya mamlaka ya maamuzi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Leo hii ndio maana unasikia ndoa zinafungwa bila cheti cha ndoa. Yaani hiyo ndoa inaonekana kwamba hapana. Kwa nini? Cheti ndo kinalinda ndoa. Kwa nini? Anaingia kwenye ndoa, anajua kuna kuachana, kuna kuachana. Yeye haolewi mpaka kifo. Kuna kuachana. Kwa hiyo sasa kama hakuna cheti manake hana haki. Nakwambia hivi, una mke wa namna hiyo anayeangalia haki yake, kwamba ikitokea la kutokea kwamba mgawanyo, ujue huna ndoa kabisa. Wakati ndoa ni jambo la kiroho, na wala kwenye maandiko hatuoni kwamba mambo haya yalifanyika hivyo. Leo hii watu sio wa kiroho, wanapeleka mambo kimwili. Nguvu ya nafasi ni nini? Hii wazungu au Kiingereza, the power of opposition or authority. The power of position or authority.
Nguvu hiyo ya nafasi ni nini? Na wewe una nafasi gani leo kama Mkristo, binti au kijana, ndugu au dada? Mkristo. Haleluya. Nguvu ya nafasi ni wajibu kwanza. Hakuna mamlaka isiyokuwa na wajibu. Tunapozungumza nguvu ya nafasi, manake ni wajibu. Unawajibika, unaweza ukawajibikia jambo bila kujua kinaganaga kwamba linafanywa fanywaje. Nguvu ya nafasi kwanza ni wajibu, koma, mamlaka, koma, ushawishi wa kisheria au kiroho. Kwa hiyo Ruben alikuwa na mamlaka kama kaka mkubwa, kwamba wakati baba hayupo yeye anashika hiyo nafasi ya mamlaka na ushawishi kisheria. Tena wao ni taifa la Mungu kisheria kulingana na mambo ya kiroho. Ushawishi wa kisheria au kiroho alionao mtu kutokana na nafasi yake katika familia au jamii. Sasa tunaposema katika jamii, ndani ya jamii kuna watu ambao wanamwamini Bwana Yesu Kristo, wako ndani ya jamii, wako ndani ya jamii, lakini jamii hiyo ina familia. Sasa hii nguvu ya nafasi, iko nafasi ya baba, iko nafasi ya mama, iko nafasi ya kijana wa kiume, iko nafasi ya binti, iko nafasi ya mzaliwa wa kwanza na wa mwisho. Hizi zote ni nguvu za nafasi. Tunatumiaje hizo mamlaka na huo ushawishi? Ruben alikosa kutambua nafasi yake na kutumia huo ushawishi. Yeye akaenda akijaribu kuwashauri na kwamba waache wajiambie, wakati yeye ndo baba. Yaani alikuwa na kaimu nafasi ya baba, yeye akachukua kama mshauri fulani. Haiwezi ikawa hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umuhimu wa nafasi hizi inakuwaje? Nafasi umuhimu wake namba moja ni kwa ajili ya kulinda nafasi au mahali pako pa wajibu, ni kwa ajili ya kulinda, kusimamia. Jina la Bwana libarikiwe wapendwa. Leo ni kelele zinaendelea kwenye taasisi za dini kwamba tunaenda, we mkiri tu Yesu tayari, jitolee, jitolee, omba, soma. Sasa kiri, kiri ushindi, kiri ushindi, usikiri udhaifu. Sasa anakiri sasa ushindi, anajua nafasi yake. Leo vikao vya kusuluhisha wanandoa ni asubuhi, mchana na jioni na usiku. Vijana vikao kila leo, wadada vikao kila leo. Kila leo tunakarishwa kwamba watu kama tungejua nafasi zetu tusingefanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anadai heshima. Yaani kumekuwepo na rundo, kundi kubwa sana la watu walalamikaji, wanung'unikaji, watukana Mungu, wenye uchache sana wa shukrani kwa sababu ya kukosa kujua nafasi zao. Umuhimu wa nafasi. Nafasi ni kwa ajili ya kulinda, si kuangamiza. Mfano Ruben yeye alishindwa kuelewa hiyo Mwanzo 37 mstari wa 21. Yeye akashindwa kuelewa ya kuwa ilikuwa ni kulinda. Ruben akasikia, Akamwokoa katika mikono yao. Akasema, tusimuue. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao. Yaani yeye badala ya kuokoa, kutumia hiyo nafasi kwa ajili ya kuokoa, yeye anaona yani hapo ni kama amewajibika kwamba kuliko kumua tumtupeni shimoni. Unaona hayo? Kwa maana nyingine, yani alitumika kama shabaha ya shetani. Maana tunajua leo wako watu walioshushwa shimoni kiroho. Ina maana alikuwa anamdumbukiza kuzimu, kwamba kuna watu leo unaona wako hai wanaishi, lakini wako kuzimu, wako kwenye mashimo. Kazi ya Rubeni, huruma ya Rubeni. Ziko huruma za kumpeleka mtu kuzimu, shimoni, ila wewe ungesikia ungesema ya kuwa huyu ana huruma. Udhaifu wa kutumia nguvu ya nafasi. Yaani inafikia sehemu leo kwa sababu ya dhambi kuwa imara sana ndani ya mioyo ya watu, yaani ya kuwa watu hawana mamlaka tena. Na ndio maana leo watu wanaambiwa kijeshi, kimamlaka, yani sio kwa kauli nyororo laini, hiyo hapana, kwa sababu ya watu kukosa kujua nguvu ya nafasi walionayo. Nafasi inakupa sauti ya kiungu. Nafasi yako inakupa nafasi yako inakupa sauti ya kiungu. Ruben alikuwa na hiyo nafasi kwa sababu alikuwa mzaliwa wa kwanza, lakini akakosa hiyo mamlaka ya kiungu. Hiyo sauti ikawa haina nguvu tena kwa sababu ya kutaka kupatana. Ni siasa leo. Hapo unajua simaanishi hivyo. Yaani unanielewa tu vibaya, simaanishi hivyo. Mimi na fulani tuko tu vizuri, tunaendelea vizuri, wakati hata hivyo hawaendelei vizuri. Unamwambia kuwa inavyoonekana wewe kuna shida moja mbili, na hapana, mimi niko sawa. Kutokuelewa nguvu ya nafasi ya huyo anayezungumza naye. Ukikosa kutumia vizuri nafasi, tukikosa kutumia vizuri nafasi hii inaleta majuto. Kutokujua nguvu ya nafasi, kwamba sisi ni akina nani, hiyo inaleta majuto. Pamoja na kuwa Ruben aliwazuia wasimuue Yusufu papo hapo, hakusimama imara kuzuia asitupwe shimoni kabisa au kuuzwa, kwa sababu shimoni alitupwa, na wala siwaulize kwamba tunamtupa shimoni. Kwanza ni yeye aliyependekeza. Kule hakuna maji, kwa sababu ni birika, yalikuwepo maji, ni kisima. Sasa haelewi kwamba kuna majoka, kuna mavyura, hayo maji machafu hakuwazia. Mtu ambaye sio wa rohoni anayetaka kuridhisha hazra umma atafanya chochote kujiosha kwa watu, lakini ajaribu kukuridhisha pia na wewe kwamba yuko pamoja naye, kumbe hakuna. Hakuwaza hata mkate tumwekee, hakumwekea hata kamba kwamba basi mimi nimefunga huku nje kwenye mti kamba, wakati hutasikia kelele au sauti ujue kwamba wametoka. Kwa hiyo vuta hii kamba, ni imara sana, utoke ili ujue namna ya kufanya. Hakuzuia kabisa.
Ndio maana mstari wa 29 unaona akarudi Ruben birikani. Baada ya hapo ametoka, wameshamtupia huko, yeye akarudi baadaye, mnafiki akarudi baadaye kujipendekeza, akarudi baadaye birikani. Kumbe Yusufu hayumo katika birika, akararua nguo zake. Ndio sasa akajuta, akararua nguo zake. Naona hayo, alishindwa kutumia nafasi, kwa sababu hata kuambia ya kuwa mimi ndugu zangu wadogo zangu, kama mnataka kumuua mimi nakimbia, mimi nakimbia kumwambia baba. Si hamnielewi? Mimi naenda kumwambia baba. Ninyi uweni, ila mjue mimi naenda kumwambia baba. Hakufanya hivyo. Sasa unaona unapokuja Mwanzo 42 mstari huo wa 21, matokeo yake sasa, wakaambiana kweli, alipotusii wala hatukusikia. Kwa hiyo shida hii, nimeruka, nirudie. Wakaambiana kweli, sisi tulimkosa ndugu yetu kwa kuwa tuliona shida ya roho yake alipotusii wala hatukusikia. Kwa hiyo shida hii imetupata. Kwa hiyo shida hii imetupata. Unaona Ruben mstari wa 22, Ruben akajibu akawaambia, sikuwaambia nikisema msimkose kijana, wala hamkunisikia. Kwa hiyo damu yake inatakwa tena. Ruben alikuwa anajua, yani ameshakufa kabisa, damu yake inatakwa tena, inadaiwa tena kwa ajili yetu. Damu yake iko juu yetu tena. Kosa tulilofanya liko juu yetu tena. Nakwambia mpendwa, yako makosa tunaweza tukafanya tukaomba msamaha, lakini kuna mazingira, haleluya, kuna mazingira yani hiyo hatia ingeinuka tena. Hebu nisaidie hapo mpendwa. Hiyo tulisoma Wakolosai. Nafasi yako ni nini? Nafasi yangu ni nini? Kaini na Abel walikuwa wamewekwa kwenye nafasi na Mungu, namna ya kuabudu na kutoa dhabihu. Kaini akashinda kukaa kwenye nafasi yake, akamwonea wivu ndugu yake kwamba yeye anabarikiwa wakati wote walikuwa wameambiwa mtolee Bwana na kumwabudu Bwana. Huyu akamwabudu kwa roho Abel, huyu akaabudu kwa mwili, kwa mashindano na wivu. Akaacha mahali pake, akaacha nafasi yake. Nafasi ili uimaintain, uidumishe, uishikilie, inahitaji nguvu, kwa sababu kuna wengi wanaoipigania. Wakolosai mlango wa 3, hebu anzia mstari wa kwanza afu utaruka. Sikiliza, sisi ni akina nani?
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
Aha. Kwani sasa tumefufuliwa, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinafufuliwa ambacho hakijafa, hakijazikwa. Ikiwa tunaelewa kweli tumekufa, tukaoza, tukazikwa, utu wa kale umekufa huko kaburini, tukafufuliwa pamoja na Kristo. Ehe.
basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu,
Ehe. Aha. Kumbe tukiwa tumefufuliwa pamoja na Kristo, tuyatafute yaliyo juu.
Kristo aliko
Sisi hiyo ndo nafasi yetu, kwamba sisi tumewekwa juu, tuyatafute yaliyo ya juu. Kristo aliko
ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Nenda mstari wa 12.
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wangu, wateule wa Mungu,
Sikiliza, akina nani sasa?
Uwezo, sikiliza, uwezo kama mteule wa mtu fulani, wa kiongozi fulani, alafu usiwe na jukumu.
Amina.
Rais wa nchi, mfalme anapoteua mtu, kuna siku ya sherehe ya kumwapisha au ya kumweka mahali pawajibu. Kwa kuwa sasa sisi tumekuwa wateule wa Mungu,
Watakatifu wapendwao,
tena waliotengwa na kila kitu cha ulimwengu, watakatifu wapendwao.
jivikeni moyo wa rehema,
Aha, sasa ndipo tujivike moyo wa rehema. Ruben pamoja na ndugu zake walipaswa wajivike moyo wa rehema,
utu wema, unyenyekevu,
utu wema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu,
upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameana.
mkichukuliana na kusameana. Na kuambia mpendwa, hatujui kesho. Itakapokubidi uongozwe kwenda chooni huoni, lakini pia miguu haifanyi kazi. Itakapokubidi kulishwa, itakapokubidi kufanyiwa yote kama mtoto mdogo. Maandiko yanasema wazi katika Injili ya Yohana mahali fulani kwamba tulipokuwa vijana tulikuwa tukikimbia na kwenda mahali popote tulipotaka, lakini tunapozeeka, mtu anapozeeka hana hiyo nguvu tena. Inapaswa mtu mmoja mbebe amketishe mahali fulani mpaka atakapokuja muhamishe pale. Sisi tunadhani ni kuwa hayo ni uongo, na kuambia ni kweli. Nani atakaye kubeba na kukuhamisha kama sio uvumilivu,
Mkichukuliana na kusameana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake,
kama sio kuchukuliana na kusameana? Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake,
kama Bwana alivyowasamehe ninyi,
Bwana alitusamehe sisi,
vivyo vivyo na ninyi.
vivyo hivyo na sisi.
Amina.
Mstari wa 23, sikia, tunamfanyia nani baada ya kujua nafasi zetu? Kwa sababu hautakuwa kamwe mtumishi wa Bwana, sitakuwa kamwe mtumishi wa Bwana kama sijagundua nafasi yangu, sijajua. Haiwezekani.
Anasema lolote mfanyalo
Lolote mfanyalo, oh my God, sikiliza, na lolote tufanyalo tulifanye kwa moyo.
lifanyeni kwa moyo, lifanyeni kwa moyo.
Unajua, ikiwa ni muuaji, uwa kabisa kwa moyo wa kuua, kwa sababu ukiigiza kama Ruben alikuwa na moyo wa kuua tu, ila yeye akajaribu kuonesha unafiki, kumbe ilikuwa ni mharibifu tu. Na ndio maana anasema yeye alikuwa anajua damu yake inatakwa tena, damu yake yeye anaendelea kushtakiwa. Kwa nini? Alikuwa ndo mwenye nafasi, msemaji, lakini akatumia vibaya nafasi kwa ajili ya kujipendekeza ili asilaumike kwa ndugu zake. Wako watu leo wanadamu wanajipendekeza, tunajaribu kujipendekeza kwa wanadamu wenzetu. Baba yetu wa mbinguni yuko anaangalia, amemtuma Yusufu mahali fulani, sisi tunamfanyia dhihaka na vile tunavyoona tukilidhihaki neno. Lakini mbaraka una Israeli. Hata hivyo, mwisho wa safari ilikuwa ni Yakobo au Israeli huyu akiwabariki. Na ndio maana baraka ya mzaliwa wa kwanza, haki ya mzaliwa wa kwanza haikuenda kwa Ruben. Pamoja na haya, ndio maana haki ya mzaliwa wa kwanza ikaenda kwa mtoto si wa nne, karibia Yuda, ndio akapewa hiyo mamlaka. Lolote tufanyalo tulifanye kwa moyo,
Anasema lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana,
tulifanye kwa moyo kama kwa Bwana.
wala si kwa wanadamu.
Sasa unajaribu kusema nini? Kwamba ndio nitafanya, lakini hata hivyo hufanyi kwa moyo, kana kwamba unamfanyia mwanadamu. Hapana, unamfanyia Mungu. Malizia, sikiliza mpendwa.
Anasema mstari wa 24 anasema mkijua ya kuwa
Wa 24. Sasa kwa kuwa hatufanyi kwa wanadamu bali ni kwa Bwana, tukijua ya kuwa
mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi,
mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi.
Pokea kwa Bwana ujira wa urithi.
Mnamtumikia Bwana Yesu Kristo.
Tunamtumikia Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Imeisha.
Anasema maana adhulumuye atapata mapato ya udhalimu wake.
Unasikia? Maana adhulumuye kujidanganya mwenye atapata ujira wa udhalimu wake,
wa udhalimu wake, wala hakuna upendeleo.
Wala hakuna upendeleo.
Amen.
Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo.
Amen.
Imeandikwa ya kuwa Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 4 na kuendelea. Haleluya.
Amen.
Imeandikwa ya kuwa furahini katika Bwana siku zote.
Amina.
Tena nasema furahini.
Haleluya.
Bwana yu karibu. Kwamba upole wenu ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Ndipo akashuka pale anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila, si mnamfanyia Bwana, bali kwa kila, bali kwa jamani, sio kwamba haya, bali kwa kila neno, kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru.
Amina.
Na haja zenu zijulikane na Bwana. Amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amani ipitayo, ukifanya jambo amani hakuna, hakuna imani. Sasa yani anasema tu sawa, ndio, si ndio nasema, si ndio maandiko kwamba imani ndio maana sasa ni jambo la wachache, si ndio wachache? Ingekuwa kwamba kila mmoja tu anaweza, singekuwa ulimwengu wote. Lakini huyo Bwana wakati Yesu anatembea akipita katika miji na vijiji, alipokuwa akifundisha njiani kwenda Yerusalemu, mtu mmoja alimuuliza swali la kuwakilisha wengine. Je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache? Kwanza hivi ni wengi au ni wachache? Kwa sababu alikuwa ameona Yesu akajibu kwa msaada wa wengine pia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, maana wengi watataka kuingia wasiweze. Haleluya. Kwa nini wanataka kuingia wengi wasiweze? Wanajaribu kuingia na utaratibu wao, wanajaribu kuingia na imani zao, mifumo yao. Haleluya. Na kila mmoja leo utasikia kila mtu na imani yake. Sasa hayo ni upotovu. Maandiko yanasema imani ni moja, nayo huja kwa neno la Kristo. Haleluya.
Amen.
Nayo huja kwa neno la Kristo. Na imani ni hakika, ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo huwezi ukashirikisha jambo la imani, mnashauriana na mtu eti wewe unalionaje? Hiyo sio imani. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwa, yani halipo ila wewe una hakika. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani sio kuchukua panado mkononi alafu useme kwamba nazitakasa hizi, nitakapotumia nitapona. Hiyo sio imani. Imani ni kuwa ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Panado zinaonekana, hii hapo imani haipo. Wewe kunywa tu, yaani wala usiwazie hapo, wewe kunywa tu.
Amen.
Maana hilo ni jambo linaonekana. Imani huku inasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Wewe unataka kumshirikisha Mungu kwa habari ya mambo yanayoonekana, hapo imani imepishana. Ila wewe bugia tu hizo panado. Kuna msabato mmoja nilikuwa naongea naye siku moja, akaagiza soda, akasema mimi napenda sana Pepsi lakini haya ni makemiko. Sasa alipoleta tuombe. Omba wewe mwenyewe. Mimi niombe nini? Nimsumbue Mungu wakati najua ni makemiko? Yaani mimi nimsumbue Mungu tena? Mimi nakunywa tu. Nasema asante sana. Sinajua ni makemiko. Yeye anasema hivi. Kwa hiyo mimi simsumbui Mungu.
Yaani Mungu aanze tena kutoa makemiko wakati mimi nimeenda najua. Mimi nakunywa tu. Nikasema asante sana. Haleluya. Imani. Unajua mtu anayeamini neno na anadhihakiwa. Ndio maana mjumbe alihubiri ujumbe wa dhihaka kwa sababu ya neno. Dhihaka kwa sababu ya neno. Utadhihakiwa. Anasema ujumbe huu, dhihaka kwa sababu ya neno, kifungu cha 304 anasema sisi ni akina nani Bwana? Tu nani sisi kwamba tuwepe dhihaka yoyote? Sisi tu akina nani Bwana tukwepe dhihaka yoyote? Sisi ni akina nani tukwepe mateso yoyote? Sisi ni akina nani tukwepe kulaumiwa kokote kwa ajili ya neno? Iko dhihaka kwa wale ambao wanalibeba neno. Iko dhihaka, kuna kulaumiwa, kuna kupigwa, kuna kufungwa, kuna kunyang'anywa mali. Leo hii kuna kitu kinaitwa title deed. Maana yake ni hati miliki, hati miliki ya kila kitu alichonacho mtu, kwamba leo hakuna kunyang'anywa wakati huku walinyang'anywa wakaachwa bila mali. Leo hii kwamba sio imani tena, ni mambo ya haki kisheria. Sasa hayo ni sawa kwa ulimwengu na kwamba watu wafanye, lakini tunapokuja kwa habari ya imani, title deed yetu ni Roho wa Mungu, title deed yetu ni maandiko, katiba yetu ni Biblia. Hatuna kitabu kingine wapendwa. Sisi ni akina nani tuyaepe hayo?
Amina. Hiyo ni kweli.
Nafasi yako ni nini? Wewe ni nani na mimi ni nani? Kwa sababu unapojua ya kuwa mimi ni mfagia kanisa, haijalishi mtu angenihurumia kwamba ni wewe tu haulali, ningejua kuwa ni mahali pangu hapo ya kwamba huyu bila shaka ni adui anayetaka kunifarakanisha na thawabu yangu mimi, hapo ndo mahali pangu.
Amen.
Sisi ni akina nani? Sisi ni akina nani Bwana? Tu nani sisi kwamba tuepe dhihaka yoyote? Mungu, tufanye askari shujaa. Tunakabidhi maneno haya kwako Baba. Huenda yamevunjika vunjika, nikiwa nimechoka na kudhoofika hivi, lakini Baba, watuze watu hawa kwa ajili ya kuketi na kusikiliza.
Amen.
Unapoanza kuuliza wananifikiriaje, wananionaje, unamaanisha nini? Binti mmoja tumembatiza, nimekutana naye, namwambia sasa, anasema mimi sasa hivi niko Kawe. Kwa nini uko hivi? Sasa kule yalikuwa mambo shida, niko Kawe. Amevaa suruali, yani anapoonekana ovyo ovyo. Allah. Nikasema we kwa mujibu wa maandiko unamtukana Mungu. Nikamsomea, yani wewe unamtukana kwa sababu unafanya makusudi, tuliokuambia unafanya makusudi. Mwanamke anayevaa suruali kulingana na Biblia, huyo ni kwamba huyo ni chukizo, huyo ni najisi mbele za Mungu, na wewe unasema eti unampenda Mungu. Nikamwambia fata begi lako, si umebatizwa ndio? Fata begi lako uje hapa. Akasema unajua mchungaji, ni kweli mimi niko tayari kuja kutubu na kumrudia Mungu, lakini habari ya kwamba nitoke nije sijui niishi kwako au yani hapo sasa siko tayari kwa sababu na majukumu. Sasa labda ngoja niwapigie wazazi wangu, baba na mama, niwaulize, niwashirikishe, nisikie watakachoniambia. Nikamwambia huna adabu. Ndicho ambacho tunasema kwamba wakati binti anakutana na kijana anatongozwa, hapigi simu kwa baba na mama kushirikisha kwamba mama, nimkubali huyu kijana na anataka anipe 20,000, eti nikubali au nikatae. Yaani hapo hapigi. Lakini kwa habari ya kwamba acha huo uovu uchafu, wewe kaa hapa ufundishwe utakatifu, hiyo ngoja niwaulize wazazi. Nikamwambia huna nidhamu. Na haya maisha unayoishi haya sio wewe umeanza. Mungu alisema atapatiliza maovu Ya wazazi kwa watoto wao, kizazi cha tatu hata cha nne. Kwa hiyo hayo unaoona wewe ni matunda. Kwa hiyo usipojihadhari, kwanza umemtukana Mungu na umelidharau neno. Kwamba ninakuonea kwamba wewe umtukani Mungu, si hapo unafanya kwa makusudi. Yeye nikamsomea Hesabu mlango wa 15 mstari wa 20 au wa 30, akasema ni kweli. Sasa na kwa Mungu, baba yako akiambiwa kwamba wewe umeanza kutembea na mvulana, atasema ni mtu mzima huyu amekuwa. Lakini kiongozi wako wa kiroho hana cha mtu mzima wala cha mtoto. Yeye anasema ni kwamba patana na Mungu, la sivyo utaangamia. Kwa hiyo ina maana kiongozi wa kiroho huyo ndo anayefuatilia. Baba na mama watasema ni mtu mzima, lakini kiongozi wa kiroho hata kwambia hiyo mama ni mtu mzima, hiyo marufuku. Kwa hiyo begi lako kachukue uje hapa. Sasa mimi majukumu si nani mtoto, oh, majukumu. Kwa hiyo nataka ujaliwe kwanza habari ya mambo yako huku unaishi kikahaba. Yaani Mungu afate unavyotaka wewe, ndio sasa leo mfate Mungu kwa sababu amekufanikisha kwanza lengo lako. Mungu afanye hivyo. Na nikamwambia pale hatufundishi makahaba. Kwani umeona hapo unahubiriwa ukahaba? Hapo hakuna ukahaba. Kwa hiyo hapo tunahubiri utakatifu, kujitenga na ulimwengu. Mwanamke awe mwanamke na aishi kama mwanamke, aongee kama mwanamke, na mwanaume uwe kama mwanaume, usidekedeke na kujihurumia hurumia. We mwanaume unatakaje? Unakosa kujua nafasi yako. Na mwanamke unaongea majestically kwa ujasiri, utafikiri na wewe una ndevu. Tena sasa hivi kuna wanawake pia wana ndevu, alafu wanafanya na mazoezi ya vyuma na wenyewe. Unaona ukitembea barabarani unakuta amevaa kwanza ma earphone masikioni mwanamke, lakini amevaa sijui kimembana na eti yuko mazoezini, eti anakata kitambi, eti nyama uzembe. Wewe sikia, njia ya kukata kitambi na mafuta, wapendwa, Mungu aliweka funga tu siku mbili kavu kwa kuanzia tu. Ha, kitambi. Wewe usiseme kwamba nitakula jioni, hata iwe ni maji wewe, yani kavu mbili kavu, alafu uone hilo tumbo. Hawa eti wanafanya eti mazoezi eti kukimbia, si jogging, alafu ameweka makreti ya soda eti kituo fulani, eti watakaofika wanao, yani wanaanza kunywa hayo utakata kitambi hapo. Nafanya mchezo. Ulimwengu unachokupa huwezi ukaleta amani, na cha ulimwengu chochote kinaleta uharibifu, hakiwezi kuleta utatuzi wa changamoto za mwanadamu.
Amen.
Sisi ni akina nani leo? Nafasi yetu ni nini? Tambua mpendwa, nguvu ya nafasi. Mungu amekuita. Ulimwengu leo maumbile yote yanatazamia kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Maumbile yanalia, viumbe vinalia, vinatazamia, vinangoja kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Alafu sisi tunalia, hatuna shukrani yoyote aliyo. Hebu soma hapo katika kwenda kumalizia Wafilipi mlango wa 3 hapo wa 4 tulikuwa tunasema. Hebu soma mstari huo wa 7 na wa 8 hasa, kwamba tunachoshauriwa kulingana na maandiko. Alafu Jonathan utasoma hiyo Zaburi mlango wa 22, tajaribu mstari wa 3.
Amen.
Hebu soma we nani Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 8.
Mstari wa 8 nasema, hatimaye ndugu zangu,
Baada ya kuwa amesema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia yenu na nia zenu ndani ya Kristo Yesu. Sasa ndo anakuja sasa kusema baada ya kuwa usijisumbue kwa lolote. Yaani sio jambo la kujichotea eti ngoja eti nisijisumbue kwa sababu ni neno limehubiriwa. Nakwambia mpendwa, shetani atakuvua nguo kwenye round about. Yaani hili ni swala la kutembea hatua kwa hatua kwa unyenyekevu, hatua kwa hatua, siku kwa siku, juma kwa juma, mwezi kwa mwezi, mwaka kwa mwaka.
Hatimaye ndugu zangu,
Hatimaye ndugu zangu,
mambo yoyote yaliyo ya kweli,
Oh my God. Mambo yoyote yaliyo ya kweli,
yoyote yaliyo ya staha,
yoyote yaliyo ya staha,
yoyote yaliyo ya haki.
Sikiliza, rudia tena, sikiliza vizuri. Mambo yoyote yaliyo
Yaliyo ya kweli,
mambo yoyote yaliyo ya
ya kweli, yoyote yaliyo ya staha,
Jamani, yoyote yaliyo ya staha,
yoyote yaliyo ya haki.
Unajua wanawake wameumbwa, yani Mungu anataka mwanamke awe na staha. Kwa sababu unaona maagizo ya mwanamke na mtoto ni yale yale. Kwa sababu wao ni viungo lakini mme ni kichwa. Wanawake wanaambiwa enyi wake watiini waume zenu, enyi watoto watiini wazazi wenu. Yaani ni yale yale. Ilipokuja hii sasa haki, baba anaita mke wake mama, na mama naye anaita mume wake baba, watoto nao wanaita baba baba, nani mama naye anaitwa mama na watoto. Yaani inakuwa haijulikani sasa hiyo familia baba hasa ni upi, mama hasa ni upi. Yaani imekuwa kama mji wa nini, si ni kambale. Kakambale kadogo nako kana manyuzi. Kambale jike naye nyuzi mama. Na kijana wa kambale nyuzi ndevu. Haijulikani sasa. Baba anafika, ndio mama umeshindaje? Salama baba. Mtoto naye baba shikamo, marahaba baba. Na tena na mtoto naye anaitwa hivyo hivyo. Eti ndio huyu ndo anayetusaidia, ndio anayetupigania. Anakuja binti anasalimia shikamo baba. Ndio marahaba mama. Sasa unashindwa kuelewa. Kuna bwana mmoja alikuwa anahubiri anasema, kijana aina ya wanawake ambao hutaki kuoa, yule mwanamke anayeangalia movie sana. Mimi nakwambia hata sio sana, anayeangalia tu hata kama ni mara moja hutaki kumuoa. Akasema atakuishia maisha. Ameangalia sio akina nani wale, si Wahindi, akina Kuch Kuch Hotaa Hai. Yaani anakuja huyu si nani nani, anaua, anamletea mpenzi wake, anaingia anatoka kazini. Wanasubiri saa 4 kipindi kile, wanapika mapema, mama na baba wako pale. Kwanza kameficha, wow. Guess what? Eti Bashiri ni na nini? Alafu utaona kama jini na ya huko una labda lollipop pipi. Endelea, endelea. Sasa akiingia kwenye ndoa huyo atataka na yeye mume wake aje na ua. Sasa ameangalia kwenye movie wanasalimianaga hivyo, wanakumbatiana wao wao wao. Sasa anaona hakumbatia, anajua kwamba yeye amekosea kuolewa. Atakuigizia maisha. Kwa leo ndio hivyo tunapotembea na Kristo. Huyu Kristo ni mme, sio mme wa maua na vizawadi, sio mshereheshaji, sio mtumbuizaji mwenye kutumbuiza kutumbukiza watu shimoni kama Ruben ni shetani. Yeye anataka tabia, anasema hatimaye,
Hatimaye mambo yote, yaliyo ya kweli, yaliyo ya staha, yaliyo ya haki, yaliyo safi,
hatimaye mambo yote yaliyo ya kweli, yaliyo ya staha, yaliyo ya haki, yaliyo safi,
yoyote yenye kupendeza,
tena yoyote yenye kupendeza,
yoyote yenye sifa njema,
tena yoyote, si tu kwamba ya kupendeza, na shetani anayo mambo ya kupendeza, ila yoyote yenye sifa njema,
ukiwapo wema wowote,
ukiwapo wema wowote,
Iwapo sifa nzuri yoyote,
Ikiwako sifa nzuri yoyote,
yatafakarini hayo.
Aha, tubaki hapo, tuyatafakari hayo,
Amen.
tuyatafakari hayo.
Amen.
Dada au ndugu, tunapokuwa tumebatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo katika maji mengi, tumetolewa kwenye mfumo wa madhehebu ya kidini, tumerudishwa kwenye imani ya Biblia. Hakuna kudeka. Tunakuwa na jambo moja la kufanya, ukomboeni wakati. Ukomboeni wakati. Saa ya kuamka toka usingizi imekwisha kuwadia. Wamama wa zamani walikuwa ni wenye huruma, pamoja na kuwa walikuwa na waume walevi wakatili, lakini walikuwa na huruma, walikuwa na ushawishi kwa watoto. Angeongea na binti yake haendagi kanisani, lakini ana nguvu ya ushawishi, ana huruma, watoto walikuwa wanaelewa. Lakini leo mama anaridhika binti yake avae suruali naye yupo, hakuna shida, si naye anayo ndani. Utaonyaje mtu kwamba acha hiki wakati wewe unakitumia? Watoto wanaangalia, si wataona hata umefua. Leo imefikia sehemu maadili yamemonyoka kweli, nguo za ndani zinafuliwa hadharani kwenye kamba hadharani. Lakini wa zamani, wanawake wa zamani wenye adabu na heshima walikuwa hawafanyi hivyo. Leo hii ukienda kwenye mabafu utakuta nguo za ndani zimejaa hadharani, lakini bafu hilo hilo ambalo wanashiriki wanaume na wanawake. Utovu wa nidhamu. Lakini hao wameokoka wanasema, wapendwa, hatutamuona Mungu kwa njia hiyo. Hatutamuona Mungu kwa njia hiyo. Hiyo ni anguko la kutoka kwenye nafasi.
Kweli.
Ehe, imeisha.
Mstari wa 9 anasema mambo mliojifunza kwangu
Ehe. Sasa ndo anasema mambo tuliyojifunza na kuyapokea kwa watumishi wa Mungu, tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na kuyasikia
na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu na mkiyaona kwangu,
na kuyaona kwangu,
yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
tuyatende hayo, na Mungu wa amani Na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Inakuwaje Mungu ambaye umemtendea kazi yeye ni wa amani, halafu wewe usiwe na amani katika kutenda jambo fulani?
Kweli.
Na hata hivyo Mkristo sio mnafiki. Ukiona umeshindwa jambo, si unasema unakuwa tu wazi kwamba hili mimi siwezi, kwa sababu unaweza ukafanya kinafiki ukaingiza kizazi chako kwenye shida. Haleluya.
Amen.
Nawe unaweza kuwa mwaminifu sana, nawe unaweza kuwa mwaminifu sana, bali mpaka utakapojua, mpaka tutakapojua, haijalishi uaminifu wetu, bali mpaka tutakapojua tunalofanya. Mnapigana na upepo, rudini kwenye neno la Mungu na mlainike sawasawa.
Amina.
Turudi kwenye neno la Mungu na tulainike sawasawa. Si swala la kuwa tu mwaminifu. Tunaweza tukawa waaminifu sana, lakini katika makosa. Ruben alionekana kuwa mwaminifu sana, lakini katika makosa. Haleluya.
Amen.
Turudi kwenye neno, tulainike sawasawa. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu na tulainike sasa, kisha twende, ndipo mnajua, tunajua kama vile askari. Kama vile askari hajui la kufanya mpaka apate amri ya kufanya jambo hilo. Askari angevaa magwanda, angekuwa na silaha yake. Leo hii tunasema silaha ya maandiko na maombi. Lakini wakati sisi maaskari wa Kristo hatuna amri ya kutenda jambo, hatujui la kufanya. Wakati amiri jeshi wa majeshi, kiongozi mkuu wa jeshi hajatoa amri ya kwamba shambulia, yeyote hata kama kweli amemlenga adui akamuua, bado ana kesi ya kujibu kwa kiongozi. Nani aliyekuruhusu upige? Ni mpaka tujue nafasi yetu. Haleluya.
Amen.
Anasema inatupasa kuwa askari wa Kikristo na kupata amri kutoka kwenye Biblia kwa ajili ya saa hii sasa.
Si maagizo ya jana, maagizo ya juzi, bali maagizo ya leo hii, njia tutakayopitia tupate kujua saa tunayoishi.
Amen.
Umalizie ndugu yangu hiyo Zaburi ya 22 mstari wa 3. Sikiliza. Mungu haishi kwenye shida zetu. Mungu anaishi juu ya shida zetu, na ndio maana yeye anasema msijisumbue kwa neno lolote.
Amen.
Yeye anasema tusijisumbue kwa sababu yeye hayupo hapo. Ila sisi kweli tunahangaika, lakini yeye anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Tena na haja zenu zijulikane na Mungu.
Amen.
Hiyo haja inatakiwa isainiwe muhuri, isainiwe. Hiyo saini ikigoma, ikipishana na haki yako kwenye ulimwengu wa roho, upate matokeo. Anasemaje?
Anasema na wewe u mtakatifu,
Na wewe u mtakatifu
uketie juu ya taifa za juu ya sifa za Israeli.
Unasikia anavyosema? Yaani wewe Mungu u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Na ndio maana Yuda kabila ambalo walikuwa ni watu wa kusifu. Wasia watu tusimame. Wasia watu wanaenda vitani. Eti vita vimepamba moto, maadui wamekuja kama utitiri. Alafu eti liko kabila moja linatangulia linasifu, linaimba eti yani hawali na wala hawamwambii Mungu angalia, tazama, tazama wao wanasifu. Kwa nini? Wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Ndio maana anasema usijisumbue kwa neno lolote. Yeye anakaa juu ya sifa. Yeye hakai kwenye shida zetu. Mungu hakai kwenye shida zetu. Yeye anakaa juu ya sifa. Wewe umejaa neema Bwana. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni Yehova Rafa. Maana yake hapo mtu anaumwa, anaanza na sifa, unamwabudu Mungu, unamtukuza, unamhimidi. Wewe ni Mungu unayeponya. Wewe ni Yehova Shalom. Wewe ni amani yetu. Yaani hiyo unamsifu. Sio uwezo kutazama Bwana, nimevunjwa mguu. Tazama adui yule pale atanivunja na mwingine. Ina maana Bwana unaangalia tu, mimi nitanyanyukaje? Anajua ase huyu ni mtu wa kulaumu, ni mtu wa kulalamika. Tazama kwamba wewe u mtakatifu ketie juu ya sifa za Israeli. Tujifunze kumsifu Mungu.
Amen.
Anasema kwamba shukuruni kwa kila jambo, ama furahini. Unajua mtu anayefurahia na furaha ya moyo ni mwenye shukrani sana. Atakushukuru mpaka hata atake na kukuinamia utamuinua pale. Yeye ndiye ndugu yangu. Unaona anakukumbatia. Anakuangalia. Ai, si ni wewe. Unaweza kwa hiyo ina maana unaniona sio kwamba anamaanisha yani kwamba umebadilika. Hivi ni wewe. Nimekuona tena. Ndugu yangu. Anaweza hata akakuzungusha. Unanichunguza chunguza mpaka na kwenye mgongo. Yeye akili yake haiko. Yani ana raha yani iliyopitiliza. Yusufu hakujitahidi kushona nani hiyo kanzu yenye rangi 7 tofauti. Hakujitahidi kumshawishi baba yake, ila baba yake alishawishika.
Amen.
Akajikuta amemshonea, ikawa wenye wivu wakamsagia meno. Haiwezekani. Huyo bwana ndoto anakuja, tumuue, tuone ndoto zake zitakuwaje. Unaona? Ni ndugu hao. Na yeye unasema sisi ni ndugu tunaenda wote. Wewe sikiliza. Endelea kumpa muda ndugu yako dada, endelea kumpa muda. Haleluya.
Amen.
Anipenda Mwokozi Yesu. Anipenda. Namba 29.
Anipenda.
Wapendwa, hebu tumpende huyo.
Anipenda Mwokozi Yesu.
Nina shukrani kumwona dada yetu Fausta.
Anipenda.
Jisikie vizuri dada, umekaribishwa. Karibu na karibu tena. Oh Baba yetu aliye mbinguni, Kabila la Yuda walikuwa ni watu aina ya watu waliojaa sifa kwa Bwana. Vitani walitangulia wao, wenye matoazi walitangulia, wenye vinubi walikuwa mbele, oh, wenye filimbi walikuwa mbele,
Mwokozi Yesu. Anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi
wanasifu anipenda. Hata kama hajafanya leo, tunajua kwamba atafanya kesho. Tambua tu nguvu ya nafasi yako, imarisha hiyo nafasi. Hiyo nafasi ina nguvu. Haleluya. Muacha.
Muwachapo kutanga mbali, yeye yu
Wakati unaona kuna mgomo ndani ya nyumba, yeye dada, mama uliyeolewa, jua ya kuwa hiyo ni nafasi yako.
upenda heri
Endelea kupalilia kama mkulima anapopalilia mazao, hata wakati wa jua kali yananyauka, asingeweza kuzofishwa na watu wanaopita njia ya kuwa hutavuna.
kwake
Yeye angeendelea kupalilia akijua ya kuwa wakati wa baraka unakuja, mvua itanyesha, hakika mazao yatastawi na nitavuna. Ya kuwa hiyo ni nafasi yako uliolewa mahali hapo. Usianze kunung'unika mpendwa, ukaanza kunena asiyofaa, utapishana na baraka yako. Baraka iko njiani, inapiga hatua, inakuja mpendwa. Baraka ya Yusufu isingeweza kuzuiliwa na hata mapendekezo ya Rubeni, kutupwa kwenye birika, kutupwa kwenye shimo kisima, haikujalisha. Hata hivi ilikuwa hatima yake ikaonekana huko Misri, na akomboe na okoe uhai wa ndugu zake pamoja na mataifa. Ewe Yusufu, endelea kusonga mbele, ya kwamba wewe unapendwa. Wewe usijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno, kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, na haja zetu zijulikane na Bwana. Mpendwa ndugu wa kiume, jua ya kuwa iko nafasi uliyopewa kama kiongozi mtawala, ya kwamba haijalishi unayemwongoza anakupinga jinsi gani, wewe rudi kupima kwenye neno ya kwamba je, ninavyoendesha mambo, ninavyohukumu, ninavyoamua mambo, ndivyo ambavyo katiba ya mbinguni inavyosema. Kama ni hivyo, endelea kusonga mbele, endelea kusonga mbele, ya kwamba umekabidhiwa wajibu. Hiyo ni nafasi yako, iwe ni mtoto kwa baba na mama, kwamba una nafasi yako, endelea kuimarisha hiyo nafasi. Pendwa, hiyo nafasi endelea wewe kuijenga, endelea kuidumisha, endelea kuikuza, endelea kuipatia namna ya kuisimamisha na kuilinda sawa sawa. Nafasi maana yake ni kulinda na sio kuangamiza. Nafasi ni kulinda na sio kuangamiza. Nafasi sio kuumiza. Nafasi inalenga kulinda, lakini pia nafasi lazima iwe na mamlaka. Hiyo nguvu ya kiutendaji, hiyo nguvu ya kisheria, hiyo ni katiba ya kimungu. Itumie hiyo, haijalishi hali ya mambo. Shetani atakwambia ya kwamba hutaweza, ya kwamba watoto hawakusikii tena, watoto wameshindikana tena. Mwambie shetani, hapana, nina nguvu ya nafasi. Ni mimi ambaye nimewekwa kuwa mama, ni mimi ambaye nimewekwa kuwa baba, ni mimi ambaye nimewekwa kuwa mtumishi wa Mungu kanisani, kwenye nyumba ya Mungu. Kwa hiyo hakika nachunguza haya kwa neno, kwamba nitembee kulingana na neno. Wapendwa, tunapendwa, lakini iko sifa moja katika hizo zote, hiyo kumsifu Bwana. Hatimaye mambo yote yaliyo ya kweli, yaliyo ya staa, ya haki na kadhalika tuyatafakari hayo.
Yesu pendo
Iko zihaka kwa ajili ya neno.
anipenda Mwokozi Yesu
Alipenda.
anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi
Yaweza kuwa umeomba, yaweza kuwa nimeomba, majibu hakuna. Yusufu asingeweza kuona muujiza wakati alikuwa gerezani, wakati ametolewa gerezani, ndipo sasa hicho kipawa kikaenda kufanya kazi.
anipenda
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Huyu sifa ni nyingi asifiwa. Wazia hiyo,
Wazo moja ni sana katika hizo
alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Moja ni sana, ana sifa nyingi.
siachi hata
Alikuwa na hakika ya kuwa nitafika mbinguni, hata huko sitaacha.
nami Yesu pendo
Kweli alipenda. Oh my God, glory to God.
anipenda Mwokozi Yesu
Ani
anipenda, anipenda,
alipenda, Nguvu ya kiroho inahitaji inaendana na ukuaji.